Tazama sana. Au kuna changamoto kwenye uso wangu?
Amna, upo sawa tu, ila na enjoy tu kukuangalia kama hivi na kula pamoja, maana ni muda mrefu sijakaa karibu yako, na hasa nikiwa na amani kama leo.
Hata mimi nilikumisi sana Sheikh. Ni vile tu sikupata wasaa kukueleza. Ila.
Nimezama nikazamia kwenye penzi sijiwezi.
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu ilini hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Una shida gani? Mbona umenisimamia mbele? Wewe unataka nini? Hebu ongea shida yako, unataka nini?
Hiyo shida unayo wewe hapo. Hebu nikuulize kitu. Nimekukosea nini mpaka mwenyewe hutaki kula chakula?
Sophie, sina muda wa kuzungumzia ukichaa wako. Kazini nina ratiba nyingi za kufanya leo. Naomba nipishe.
Nataka tuzungumzie ukichaa wangu sasa. Yaani unajua sijui kwa nini una hasira na mimi. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa na amani tu. Lakini ulivyoenda kumwona huyo mwanamke wako, umenikasirikia alafu sijui sababu ni nini.
Sophie, unajisikia unavyoendelea kunikosea na bado unaendelea kuniuliza maswali ambayo wewe unahitaji kutolea ufafanuzi. Hivi labda nikuulize kitu. Ulijishauri vipi kuhusiana na mapenzi yako ya kijinga ambayo unadai ulihifadhi ukiwa bado mdogo?
Jamani, ndio uwe na hasira kiasi hicho? Si ni swala tu la kuzungumzia mimi na wewe tukiwa tumetulia. Na sio sababu ya wewe kukataa chakula. Inakuwa sina amani mwenzio.
Asubuhi Mr. Shebi.
Ni ya furaha. Vipi Mrs. Shebi? Umeamka salama pia?
Hapana. Jana umenichosha sana Mr.
Wewe ndo umenichosha.
Ungependa nikuandalie nini?
Asante kwa zawadi ulionipa usiku. Japo nina maswali. Ya ufundi wako umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Ila umenifanya nijihisi ni mwanaume tena mwenye thamani.
Nisamehe sana mume wangu kwa kufanya usubiri kwa muda mrefu. Sikujua nini nifanye, kwani nilikupenda sana.
Madam, nimejaribu kwenda kumwamsha Fei aje anywe chai, lakini hataki, ananijibu yuko sawa. Nimejaribu kumpelekea mpaka chumbani kwake, ila bado amekataa kula.
Unaonekana upo vizuri sana kwenye swala la kukea, ila yule ni mtu mzima, akisikia njaa ataamka atakula. We kula ushibe zako, ulikuwa uvipate huko nje. Usishangae hayo makasiriko yakakuondoa humu ndani.
Lakini madam, Catherine ndivyo alivyo tangu yuko mtoto, alikuwa akikasirika kama hivi, mpaka wewe uliomuuzi ndio umweke sawa. Sasa wewe ndio kama mzazi wake, unatakiwa uhakikishe usalama wa binti yako, maana ninavyomjua anaweza kukaa siku nzima bila kula, na unafahamu ana tatizo la presha, hapaswi kukaa siku nzima bila kula.
Bi mkubwa, usinikuze mie. Siwezi kuzaa binti mkubwa aliyeota manyoya kama Fei. Alafu kitu kingine, usinifundishe namna ya kumlea. Yeye ni mtu mzima na hapa tupo kazini. Sawa sawa bi mkubwa?
Madam, nisamehe, nimevuka mipaka yako, sitorudia tena.
Nisamehe mimi mke wangu, maana nilikuacha njia panda kwa sababu nilikuwa mwanaume asiyejua kuthamini akipendacho. I'm sorry.
Okay. Ila sasa nimeshapata njia ya kutufanya sisi wote tuwe huru. Uwepo wako ni muhimu sana kwenye maisha yangu Shebi. Ila amani ni kitu pekee kinachompa mtu furaha ya kweli. Nathamini sana mapenzi yako Shebi, lakini baadaye ni muhimu kwetu sote. Nimeamua kukupa baraka zangu zote Shebi, ukaitafutie baadaye yako kwa furaha yako na ya familia yako pia, na hii ni bora kwetu sote.
Magi, unataka kuzungumzia nini? Mbona kama sikuelewi?
Nimeamua kufungua kesi ya madai ya talaka. Na sio kwa nia mbaya. Kama nilivyosema hapo awali, Kwa maana nimekupa wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi ambayo kuweza kuyafanya. Najua ni ngumu kuniacha mimi, lakini kwa sasa hatuna budi Shebi. Hii ndio njia sahihi na salama kwetu sote.
Hivi Mage, unajisikia unavyozungumza? Nilisema ni maamuzi magumu mimi kuishi mbali na familia yangu. Sikia, siwezi kukuruhusu uende ufanye ujinga huu, maana wewe ni mke wangu, nikupendaye, na wewe unanipenda. Full stop.
Umeshachelewa sana Shebi, na hivi tunavyozungumza mwanasheria wangu tayari ameshafungua kesi ya talaka, na mpaka muda huu ameshawasilisha maombi ya talaka mahakamani.
Sasa kwa nini hujanishirikisha kwanza Mage? Yaani ulikaa kabisa ukafikiria vizuri kwamba naweza kuishi bila wewe kweli?
Kinachoniuma niliweka nadhiri utakuwa wangu. Na ile ndoto imezima kama mshumaa, imevunjika na ulaumu moyo wangu kufanya
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu.
Unamwamini Catherine anaweza kumshinda Chris? Maana namfahamu vizuri huyu mwamba, haingiliki kirahisi kabisa.
Ni kweli boss, unajua Catherine amekuwa tofauti kidogo na awali. Vitu vyake ambavyo anavifanya sasa hivi ni tofauti na mwanzo. Hata kazi sasa hivi haifanyi kwa kuharakisha kama mara ya kwanza. Hata mimi nimeanza kuwa na wasiwasi naye.
Oh, sawa. Ni vizuri kutia mashaka, lakini mara nyingi mimi huwa sipendi kupingwa katika langu ninalolipanga, na haswa nikishapanga washambuliaji wangu. Nikwambie tu Peter, nimevutiwa sana na uchapakazi wako, na haswa unapotaka lako basi huwa unalifanya na unatimiza kwa wakati. Napenda sana hiyo. Ila wewe bado mafunzo haujakamilika. Na unamwona yule msichana, yaani ni mwanafunzi wangu katika wanafunzi bora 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 hawajawahi kutokea. Ni mwanafunzi mzuri sana, na hata katika hii mipango yote ya kumwangamiza kakangu ambaye ni baba yake Faima, basi yeye ana mchango mkubwa sana. Niwatakie ushirikiano mwema na yeye, kwa sababu mtakapokuwa naye karibu, basi mipango yote ya kukamilika kuipata ule mgodi itakuwa haina shaka. Kwa hiyo niwatakie kazi njema.
Hivi kumbe haya yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya familia ya kakake, na yeye ndo muuaji. Huyu mzee anatisha.
Hebu acha uoga, mtoto wa kiume. Unajua wewe kilichokuleta hapa ni kazi. Unakuja kwenye kazi, fanya kazi. Acha kufuatilia mipango ya watu.
Kwa hiyo mimi hapa ndo mgeni.
Sofia, kuna nini? Mbona tunamshana asubuhi asubuhi hivi?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakugongea muda wote ulikuwa unanisikia, si ndio? Hivi watu humu ndani mna shida gani na mimi? Au mimi kuelezea ukweli kuhusu hisia zangu nimekosea?
Sofia, ina maana umemwambia kaka Chris kuhusu hili?
Nikuulize wewe hapo. Kilikuwasha nini mpaka ukaamua kumwambia? Nilikutuma? Siku hizi umekuwa pikipiki posta.
Sofia, chunga mdomo wako na ujiheshimu.
Ndiyo. Kwani mimi nilikutuma? Nilipanga kuongea naye mwenyewe akinifuata kuniuliza nikiwa nimekasirika. Na sio hivyo ulivyoenda kumwambia wewe. Ndio kashakasirika sasa, ndo hataki kula chakula changu.
Nipo kwa huku tafadhali. Utanifanya nishindwe kuconcentrate na mazungumzo. Tafadhali, sitisha unachokifanya.
Kafe. Nilikuwa najaribu kuangalia namna gani utakapoweza kumteka Chris. Sijui utatumia njia gani. Maana yule jamaa sio mwepesi kama mnavyofikiria. Haingiliki kirahisi kabisa. Lakini Kathe, wewe ni mwanamke mzuri sana, mrembo, una kila sifa kuitwa mwanamke, umekamilika sana. Lakini mjaribu basi kuwa romantic my dear. Sio muda wote unawaza kazi, kuna maisha mengine nje ya kazi. Ha?
Ukiwa na maana gani? Maana kila kitu ninachokifanya kwenye maisha yangu ni kazi. Kula, kunywa, kuvaa. Kiufupi, nimelelewa kuwa hivyo.
Fei. Fei.
Imekuwaje jamani?
Sikia. Hebu nisaidie kufungua mlango wa bafu.
Yeah. Oh no no. Yeah. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea,